Hii ya mwaka huu kabisa.
Kweli?
Mm.
Hata mimi naiona hiyo.
Hii.
Eh.
Ah. Yaani umesikia shemeji?
Eh.
Wazungu wakiamua kufanya jambo lao, wanawekeza kila kitu.
Eh.
Yaani sio watu wa kukwepesha kwepesha. Yaani mtu anaweka hela, anahakikisha hela kweli inaenda na hela inarudi. Unajua zile?
Inaonekana tu.
Ah, bonge la movie hili, budget ya kutosha. Ah, sio mchezo.
Vipi shemeji, na wewe mambo hayo upendi?
Ah, mambo ya kuigiza.
Eh.
Ah, hapo umenigusa pahala pake. Yaani umesikia shemeji?
Ehe. Eh.
Ndio maana hata ulivyoingia hujanikuta mimi naangalia mpira, hujanikuta mimi nasikiliza muziki wala nini. Ngoja kwanza watu elewane. Umeona?
Mhm.
Umenikuta mimi na mambo ya movie. Mimi bwana, hakuna kitu ninachokipenda kama kuigiza. Mimi eh! Ah! Mimi nimeanza kuigiza tangu nipo tumboni kwa mama yangu. Eh! Si unaonaga ile sometimes nilikuwa nacheza hivi.
Eh. Eh.
Nacheza ile tumboni mpaka namsikia huko mama ana uchungu. Kumbe mimi nilikuwa na practice.
Ah, shemeji bwana.
Kipindi kile cha makilikili.
Eh.
Nilikuwa na practice hadi tumboni. Yaani mimi ni mtu fulani nimekuwa na passion ya uigizaji.
Kwa hiyo ushawahi kujaribu kuigiza?
Kuigiza.
Eh.
Kuigiza mbona nishawahi kujaribu. Nishawahi kujaribu kipindi kile cha Jumba la Dhahabu.
Eh.
Kaole ambayo ilikuwa inapatikana Mnazi Mmoja.
Ehe.
Ehe, mimi mbona nilikuwa naenda pale kufanya mazoezi na kina Jengua, hawa wakina nani hawa.
We.
Nilikuwa naenda pale. Mdogo kipindi hiko mdogo, Lulu huyu hapa. Yule nani yule Zibati Michael yule?
Eh.
Ai. Sasa yule pale mimi kanikuta darasani. Yule pale kanikuta darasani.
Ah. Kwa hiyo
Oa. Unakula nini? Mbona hujaniambia unakula?
nakula chips yai.
Chips yai.
Mm.
Na juisi au kavu?
Ah, yenyewe tu kavu.
Wewe chagua anko bwana. Wewe unataka mtu ale kae upo jangwani rafiki yangu. Wewe mletee kitu ndambu ndambu. Weka mishikaki humo, weka kila kitu. Umeona bwana, watoto wa kike alafu isikauke. Wanatakaga watanili lojo lojo.
Unakula wewe Jei. Unakula wewe sijui kama zitakuwa zimeshaiva pale maana wale wanachelewa kuchoma wale.
Ah, pale juu pale.
Eh.
Ah, pale bwana itakuwa tayari bwana. Sasa hivi si mchana kabisa hivi.
Ah, maana unajua wale wazembe wazembe. Ngoja basi, ngoja niangalie basi ni chips na mishikaki.
Kila kitu isikauke.
Yai na mshikaki.
Kila kitu nini naona piga piga debe wakati mwanamke ndo anataka chips yai tu na wewe naye.
Namjua shemeji.
Na tomato sawa.
Tomato. Tomato ipo ile pale. Kwa hiyo ngoja niende nikachukue nini.
Aya.
Sasa shemeji, kwa hiyo ushawahi kuwaza labda ukaandaa movie kama hii hapa?
Mimi Mungu.
Eh.
Ah. Yaani sasa umesikia katika watu wenye IQ ya kusema labda wana talent ya kutunga content ni mimi.
Eh.
Hivi una habari kama ile Uncle JJ ile ni story nimetoa mimi?
Eh.
Eh, ile story nimetoa mimi.
We.
Ile nakumbuka nani Kanumba ile.
Eh.
Kanumba kipindi hiko sasa mimi nipo na Lulu tunacheza mazoezi. Ndo namwambia Lulu mimi niite mjomba. Sasa yule si alikuwa anajifanyaga mzungu, akawa ananiita uncle. Umesoma?
Ah.
Ehe, alafu mimi naitwa Jay. Ajui kama jina langu la ukweli Joseph.
Ah.
Kwaka anajikuta anaita Uncle J.
Eh.
Unajua Uncle J. Umeona ile? Alafu sasa na vile vituko vituko vile Kanumba akaniambia hapa kuna kitu, nikamwambia achana na hicho kitu, mimi nina story full.
Ehe. Ehe.
Si ndo dogo nilikuwa namuelekeza yule.
Eh.
Akataka nimpe ile story. Nikampaga mdogo kipindi hiko mimi mdogo. Nachola.
Ah, kumbe hayo mambo umeanza muda mrefu toka ukiwa mdogo.
Ala ala. Mimi ile Uncle JJ ile nimeitunga ile. Ile safari ya Gwalu ile, ile nimeandika mimi ile safari ya Gwalu.
Mm. Hata safari ya Gwalu, mbona yule anaitwa nani yule aliocheza mle yule?
Nani?
Si Gabo Gabo si.
Ah, Gabo yeye.
Eh.
Ah, nakumbuka basi mimi si ni mtu wa kugawa story. Mimi nagawa tu story.
Kwa hiyo ulikuwa mfahamu kama ndo anaitwa hivyo.
Ah, safari ya Gwalu ile.
Eh.
Ah, ile ilitokea ile safari ya Gwalu ile nakumbuka niliichora kipindi hicho nilivyoenda kuchukua maembe jeshini. Sijui umenielewa, nipo na mwanangu mmoja kuitwa Kimegele.
Umesoma eh?
Eh, ndio.
Ehe, sasa hiyo ninavyokuambia tumetembea kule jeshini tulikimbizwa viatu vikavuka. Eh, hiyo napita kwenye matope bwa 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 na maembe yangu.
Una hatari sana shemeji.
Umenielewa? Eh, hiyo mpaka inakuja inaitwa safari ya Gwalu, yani safari moja ngumu.
Eh.
Eh.
Kweli uliandaa story, maana story inaendana na vitu ulivyovipitia yani.
Oh. Eh, yani mimi binafsi vitu vingi nilivyokuwa na vitunga ni maisha nilopitia au maisha ambayo nayaona.
Mm. Uliopitia. Aha.
Sio umenisoma?
Ndiyo, eh.
Umeona kwa mfano ile misukosuko.
Eh.
Ile misukosuko mimi sikutaka hata hela. Umeona bwana?
Eh.
Ile misukosuko na yule nani Jeblas yule nilimpa tu.
Eh.
Kutokana ile nilikuwa nasimulia kijiweni kama hivi kipindi hiko mimi
Ah.
nateswa shuleni na nini. Umeona? Kwa wao maisha yale ya shule ndo akaibadilisha kuwa kijambazi na nini, ikaitwa misukosuko.
Misukosuko. Ah.
Sijui umenielewa?
Ndiyo, nishakuelewa.
Ehe, ila ile story ilikuwa inahusu msusi. Kwamba ile misuko afu misuko tena. Demu wangu mmoja alikuwa anaitwa Fatuma.
Eh.
Yeye alikuwa na misuko fulani mingi mingi, nilikuwa namkubali. Kwa hiyo kana na misukosuko. Umeelewa? Sasa ila timbwili lilikuwepo kule shuleni.
Eh?
Unasikia sasa?
Ah.
Sio tukalie ndani.
Hapana, nipe tu hapa hapa.
Hapana, sina kitu nimekaa hapa wakati nimechukua misosi ile pale ndani eh.
Au mwache ale hapa.
Tunapiga tu story hapa. Nipe tu nalia hapa hapa.
Ana shida huyo. Mimi unafikiri hata nitamdoea basi mimi nilivyokuwa nimeshiba hivi. Mimi labda nionje na nilia tu kwa juu juu basi. Mimi nimeshiba bwana. Yaani vitu vinakuwa straight.
Eh.
Inanyosha.
Wewe unakula baba.
Eh, nakula hapa hapa.
Ah, chips da, wewe unasema chips da, chips Mbeya.
Eh?
Ala. Mbeya.
Kumbe umetembea shemeji eh?
Mbeya mimi nimefika kule. Mbeya, nimefika Mbeya huku Zanzibar. Yaani mikoa kibao mimi nimezurura. Na Mbeya mimi huwezi amini nilienda kula chipsi na nguruwe. Nakwambia.
Kumbe wanafuga sana nguruwe.
Mbeya kama China. Mbeya kama China. Sasa kule Mbeya unaweza ukapewa chips wewe ukafikiri na nili viazi mchemsho.
Eh?
Chips kubwa.
Sasa unasikia?
Yaani chips wanakata mara.
Njoo basi mara moja, niko na shida na wewe.
Nakuja mpenzi, si unajua ndani kuna joto, nakula hapa nakuja.
Na mtu bora ufanye kitu kimoja kwa sababu ukisema ule tena uongee unaweza ukapaliwa. Bora ule kwanza ndio hivyo.
Kwa hiyo ukimaliza kula unakuja.
Eh, nikimaliza kula nakuja, usijali mpenzi.
Sababu unaweza ukasema eti unafanya vitu vingi vingi. Umeona sasa kule Mbeya, Mbeya si wako karibu na Iringa.
Eh.
Iringa kule si ndio wanapolima lima viazi. Umesoma eh?
Eh.
Kwa hiyo kule Mbeya ina kiazi kile kimoja. Kwanza watumii visu. Kule wanakata viazi na panga eh. Kisu si ndio kinakatakata viazi vingi vingi.
Hao sasa wamekuwa kama Wakurya.
Kama kule.
Eh.
Ah!
Mambo ya panga panga nini? Ah.
Ndo kule.
Eh.
Basi ndo hivyo. Yaani unaikiwa hizo chipsi za buku hizo. Unakula, unakula kiasi kwamba unaweza ukajihisi sijui umemla nani. Unashiba. Hapo hanaga tomato.
Eh.
Kule hanaga tomato.
Wanatumia nini?
Kule ni ukifika kwanza banda la chips.
Sasa unasikia baby? Yaani nilikuwa nakuomba tu mara moja, yaani nilikuwa na shida na wewe mara moja afu tunaendelea na story.
Sasa
Bado sijala, nikila nakuja.
kwa kusumbua wageni huyo. Wewe asumbua wageni. Wewe mtu mwache apige kwanza story ya afili ya tiomo basi. Oh.
Yaani nilikuwa na shida naye kidogo, alafu anarudi muendelee kupiga story.
Aha. Ndo haya nilosema. Mtu bora afanye kitu kimoja. Kwa sababu mshika mawili moja inamponyoka. Hasa achana na Mbeya.
Ehe.
Mimi nimeenda Zanzibar.
Ehe.
Zanzibar bwana. Zanzibar bora Zanzibar vijijini.
Ehe.
Mjini.
Eh.
Ah, mjini kuna sheria.
Ehe.
We! Mjini, unajua kama hivi ulivyo wewe utembee mjini.
Eh.
Hivi kichwazi.
Eh.
Mama yangu, yaani unaweza ukapigwa bakola wewe ukajihisi wewe upo Egypt, upo Sudan. Zanzibar. Ala.
Wafa mchezo ni?
Eh, aisee, kwa hiyo kumbe ushungi muda wote nikabu nini?
Eh, kule ni ushungi, hayo manikabu, unavaa soksi, yani wewe hutaki kuonekana kitu chochote labda pumzi.
Sasa shemeji, mimi ngoja niende nyumbani.
Ah, unataka utoke?
Eh.
Haina shida.
Sasa umesikia? Ndio unakuja? Sawa.
Hamna, mimi naondoka.
Unaondoka?
Eh, naenda nyumbani.
Huwa anaenda homu, kakaa sana na nini? Huwa anaingia zake homu.
Unajua alafu nyumbani kwenyewe naufia. Kwa hiyo mimi naondoka.
Basi.
Nitakuja siku nyingine.
Ngoja nikusindikize. Umeona sasa?
Eh.
Ukiachana na Zanzibar. Mimi bwana nilikuja kwenda Morogoro.
Eh?
Moro.
Shemeji umetembea?
Ala, mimi natembea kama kimondo. Yaani fikiria hivi, mimi kutembea tembea hivi.